Ashapatikana. Aisha Jumwa anasema kwamba Joho anatosha kuweza kupeperusha bendera ya kuwa kiongozi wa Pwani, na Joho mwenyewe ameweza kulipokea hili. Sasa sijui kama ndo tushafika pale ambapo tulikuwa tunatafuta lile jibu, maanake hichi kitendawili kimekuwa kirefu sana.
Nafikiri sasa ni kitendo cha kutekerenyana kwanza.
Nani amtekerenya yupi?
Sasa si ni Aisha Jumwa anataka kuonesha kwamba wapo Joho anaweza Pwani, lakini bado hajakuwa endorsed.
Yes.
Unaona? Yeye tu ndo amesema kwamba naona kwamba huyu anafaa, na akatoa sababu zake kwamba kwa nini anafaa. Kwa sababu anasema kwamba siasa amekuwa nayo na anajua nani ambaye kuna uwezo wa kisiasa Pwani na nani ambaye hana. Na nani ambaye anaweza kutengeneza wave na nani ambaye hawezi. So kimtazamo wake anasema kwamba Joho alikuwa hapo. Nakumbuka si kauli yake ya kwanza, nyuma nyuma huko aliweza kusema kwamba hata Ruto alipokuja kauliza ni nani mwanasiasa anaweza kuingia Kenya Kwanza, yeye mwenyewe akasema kwamba ni propose Joho, licha kwamba Joho alikuwa kwenye upinzani. So saa hizi ni kama ambaye wako kwenye side moja ya serikali, wanaona saa it's easier saa hizi.
But mbali na kwamba wako katika side moja serikali, tumwangazie huyu Ali Hassan Joho. Tangu aweze kujitosa katika siasa, tangu aanze kuwa mbunge wa Kisauni kule, safari zake za kisiasa. Unajua unaweza kuingia katika mamlaka alafu kuna wengine watakwenda amemaliza ubunge ukamwona huyo amezama na yuko mitaani tu. Huyu kuanzia ubunge akaja polepole akatoka ubunge akaingia ugavana. Ule wakati ambapo utasema kwamba labda Joho sasa ndo stori zake zimeisha, ndo unapata Joho ameweza kuibuka tena. So is it true that hapa kwa Joho kuna kitu ambacho wapwani hawakiangalii vizuri?
Nafikiri manake kama the Igman mwenyewe Raila Odinga alimtrust Joho na akamweka deputy wake party leader wa ODM, na tunajua Raila yeye ndio mastermind wa siasa ya Kenya kwa sasa katika wale ambao wako hai. So ina maana kwamba ambaye bado watu hawajagundua kuna kitu
Hapo najua kuna mmoja atakupinga, lakini anyway ukisema yeye ndo mastermind wa siasa.
Yeye ndo manake kwa sababu okay, rais aliyeko mamlakani alikuwa kwenye chama chake wakati wa Pentagon.
Yes.
Yeye alikuwa ni kama mdogo wake. Unaona? Yeye alikuwa waziri mkuu akampatia Ruto kama waziri wa agriculture.
Yes.
Na saa hizi Ruto ndio rais wa Kenya. So licha kwamba watu wanasema Ruto ni mwalimu wake ni Moi, lakini bado kuna chembe chembe za Raila ndani yake. Unanipata? So katika watu ambao wamesalia katika masuala ya kisiasa ambao ni wakongwe na ambao bado wako active katika siasa, hawezi kumrule out Raila. So lazima mgala muwe na haki yake umpe.
Kwa hivyo the fact that Ali Hassan Joho alikuwa deputy leader katika chama cha ODM imemweka katika nafasi ya kwamba
Yeah, hapa tunazungumzia politics, hatuzungumzii maendeleo, tunazungumzia politics. Politically.
But what do we need kama wapwani tunataka nini? Tunataka maendeleo. Kama nilikuwa huyu alikuwa anapewa kengele akaifanyaje?
Lakini kitu ambacho umeuliza ni masuala ya siasa.
Ndio hiyo siasa tupeleke katika maendeleo.
Unaelewa?
Ndio tushafika lile jibu la yule kiongozi wa kisiasa atakayoleta yale ambayo tunataka pwani.
Unajua, okay. Ema, watu kwa muda mrefu wamelilia kwamba hatuna viongozi katika ile cream de la cream ya serikali. Yaani pale juu kabisa hatuna. Umenipata? Kwa sababu hatuna watu ambao wanaweza kutuongelelea. Kuna mtu ambaye anaweza kuongelelea, alafu yale maendeleo yakija kuna watu wanayafanya yale maendeleo. So Joho anaweza kutumika kama mtu kifaa ama mtu ambaye atakuwa pale mbele kujaribu kusukuma vitu ambavyo labda hao viongozi ambao kazi yao ni kutekeleza watavifanya. So Aisha Jumwa yuko sawa kimtazamo wake. Angela muone haki umpe. Ngoja nikuulize tu swali rahisi. Wewe ni mwandishi, unafanya kipindi cha siasa.
Yes. Yes.
Saa hizi tukizungumzia kisiasa haswa ya 2027, labda tuseme kwamba tutakuwa kitu kimoja. Wewe unadhani ni nani ambaye ataweza kuonekana?
Unajua mimi okay fine, kisiasa sijui faida ya kiongozi wa kisiasa. Wacha niwe frank kusema hivyo. Maanake at the end of the day kile ambacho naona tumekuwa tukikitamani sana wa pwani ni huyo kiongozi wa kisiasa ambaye atakuwa analeta maendeleo. So ukisema yule aliye juu, namuona Kingi yuko pale juu. Kule juu nawaona kuna Owen Baya akiwa deputy majority leader yuko kule juu.
Okay.
Sijui kama huko sijui. Kuna kule katika bunge la seneti kuna anaitwa nani Mazai yuko huko juu.
Okay.
Sasa hii juu ambayo wapwani wamekuwa wakiitafuta mtu awe kule juu ndo tutapata ni juu ya wapi hii sijui.
Labda niweke hivi kimtizamo mwingine.
Nabii.
Unajua ushawishi wa kisiasa ambao unatafutwa saizi ni kutafuta kiongozi ambaye ataleta wapwani pamoja, kuwe na block vote.
Yes.
Yaani kuwe na kura ambayo ni ya pamoja. So hata kama kukiwa na kitu ambacho labda mtaweza kubargain, tutasema sisi tuna kura zetu milioni 3 ama milioni 5 ama tuseme milioni 2.5 katika eneo la Pwani. So wewe unataka rais, utatupatia nini?
Sasa ni
So hii ni bargaining power ambayo tunaitafuta.
Okay.
Manake Kingi amekuwa pale. Okay, sawa, Kingi amekuwa pale, lakini amefanikiwa kuleta watu pamoja.
Sasa okay, nataka sitaki kuchukua muda wako wa kutengeneza habari, lakini Unaposema kwamba ni mtu ambaye atakuwa analeta wapwani pamoja,
Ehe. Tupate hiyo bargaining power katika siasa.
tupate bargaining power.
Yeah.
Voting patterns za wapwani zimekuwa zikijulikana miaka ya nyuma. Hata kama labda hatuzungumzi kwa pamoja, lakini tukifika pale debeni, umeona asilimia kubwa ya pwani wamekuwa kivote katika upande fulani. Huo ndio umoja kwa tutafuta masiku. Manake tukipiga kura,
Saizi okay, sasa tumetawanyika, maanake kuna kura nyingi saizi. Wakati tulikuwa tukiwa upinzani miaka 10 iliyopita sio kama saizi. Yaani saizi kama ilikuwa tukipata kura za upinzani ama upinzani kwa kipata kura 70%, saizi tunaweza sema ni 50-50. Umenipata? So hawa 50-50, mbona tusitengeneze ikawa block moja?
Na tuntoka huko havikutusaidia. Sasa hizi tunrudi ndio tuona labda.
Lakini saizi nafikiri kuna uwezekano wa kufanyika hivyo, maanake tuko na baadhi ambao kwenye serikali.
Yes.
Kitambo ilikuwa ni tofauti sana. Ulikuwa labda utapata wawili kina Najib Balala, umenipata, kina Mwakwere, umenipata.
Yes.
So ilikuwa ni watu wa kidogo kidogo, lakini saizi tunaona kwamba kuna kirende huko.
Kuna
So hiki kirende kikishikana, nafikiri kinaweza kuongezeka.